So guys, ni nani yule ambaye alisema ya kwamba mapenzi ya online hayafanyi kazi? Nafikiri ni wakati ambao tunafaa tugeuze mindset zetu za kwamba mapenzi ya online pia yanafanya kazi. Inategemea umepatana na nani, kutoka wapi, na target zenu na nia zenu na madhumuni yenu ya kupatana yalikuwa gani. Kama madhumuni yenu ya kupatana yalikuwa ya kwamba muonyeshane uchi na stories ziishe, basi mapenzi yako hayataenda popote. Lakini kama nia yenu na madhumuni yenu yalikuwa ni kupatana na kuoana na kuanzisha maisha kama mke na mume, then basi I'm very much sure hiyo relationship yenu ambayo mmetokana kwenye online, kwenye Facebook, kwenye TikTok, kwenye WhatsApp, mmepatana tu from nowhere, itafika mahali for sure. Aha, nimekuletea kisa ambacho kilikuwa na mwanadada fulani kutoka Saudi Arabia ambaye alipatana na mwenzake mwanaume kutoka Qatar kwenye TikTok. Na walipatana kwa sababu gani? Ya kwamba waliingiliana ajenda zao na wakaanza kuongea maneno ama vitu ambavyo waliona ya kwamba hao ni watu wawili ambao wanaweza wakaanza maisha pamoja. Kiukweli ilikuwa ni ngumu at the first time kwa msichana, kwa sababu ilikuwa amezoeeka kwamba yeye ni mtu ambaye kila akipatana na boyfriend, kila wakati anamchezea huku na huku, na kwa sababu alikuwa a lady of two, watoto wawili tayari, yani ni kijana ambaye alikuwa na mtoto mmoja na mwanamke ambaye ana watoto wawili, na kijana yuko Qatar afanya kazi na yule msichana yuko Saudi Arabia afanya kazi, na ikafika time mpaka msichana akasafiri zake Kenya, ambayo alikuwa ana mwezi mmoja ndo mwana wake afanye nini, aje kutoka Qatar pia kutoka kufika Kenya. Kiukweli ilikuwa tense kwa sababu msichana aliposafiri alijua ya kwamba ataketi wiki 3 ndo jamaa wake aende, lakini haikuwa kama vile ambavyo alitarajia. Mvulana aliongeza wiki moja tena zaidi ndo akaenda zake nyumbani. Kiukweli yule msichana hakutarajia, na alifika time msichana mpaka akaanza kuboeka, akawa yaanza kufikiria sasa, mpaka communication zikawa zinaanza kwenda down, yani less, kwa sababu alikuwa yajua kabisa hakuna venye anaweza kupatana na huyu mvulana. Kiukweli ilikuwa ugumu sana, msichana akielezea na kuambia yeye mwenyewe hakuamini macho yake, mpaka ikabidi apige madamu wake, kwa sababu alikuwa ameambia madamu wake kwamba hatarudi, kwa akili yake akijua ya kwamba kule ambako yuaenda ataenda akaolewe na aanzishe ndoa yake mpya. So ilifika time ya kwamba akacheki communication imeenda chini, na sasa hana, yani hakuna ile mafikirio ya kwamba yale mafikirio yake alikuwa ako nayo ya kwamba atakuja atapata na mwenzake yalikuwa yameanza kupungua, expectations zimeanza kupungua, ile uaminifu ya kwamba mwenzangu anakuja nioe kama imeanza kupungua. So yule mwanaume kumbe maskini, stress yake ni kwamba tikiti yake imeongezwa mbele kutokana na kwamba kuna shida fulani kwenye kampuni ya less power, tunasema ni less what, less manpower, ambayo ilimfanya tiketi yake ipelekwe mbele baada ya ile tarehe ambayo alikuwa amepewa ikasongeshwa mbele tena. So ikabidi yule msichana ajaribu kuelewa, lakini sasa kitu ambacho kilimfanya msichana mpaka akaelewa kabisa ni kwamba alipotumiwa ticket, yule mvulana alimtumia ticket mwanaume au mwanamke ili amuonyeshe the exactly date ambayo msichana atafika Kenya au mvulana atafika Kenya pia yeye. Kiukweli msichana naye pia alivumilia kihali ngumu, kwa sababu kama unavyojua mwanamke uketi miaka 4 ndani ya Saudi Arabia bila mwanaume, akifika Kenya, jambo la kwanza kabisa kitu ambacho atakimbilia ni kutafuta mwanaume ili amtoe kutu. Most of the ladies, that's how they are doing, na kama nakosea mniambie. Wanawake wengi sana ambao wamefanya kazi nje ya nchi, ambao wamekaa bila mwanaume, wakifika Kenya, kitu wengi, sio wote, sio wote, lakini wengi, kitu ambacho iko kwa akili yao ni ya kwamba apatane na mme wake ama apatane na jidude lake ambao amepatana online, ama apatane na mtu yote ambaye atakuwa yuko ready kumpea mapenzi ya motomoto ule usiku wa kwanza ama wa pili wake, basi atakuwa hana budi isipokuwa kufanya nini? Kujitia kwenye mapenzi mapya. Of course huyu msichana kwake haikuwa hivyo, kwa sababu yeye alikuwa ameweka target ya kwamba the first juice ambaye ataikunywa ni yule mwanaume wake kutoka Qatar. Ndo pale yule mvulana akajitahidi mpaka akapata tiketi yake ya kwamba wiki moja baada ya ile expected date, na akamtumia huyu msichana, ndo msichana at least pale akapata ile belief ya kwamba jamaa wangu anakuja, jamaa wangu yuko njiani, very soon anakuja. Kiukweli msichana alisikia raha, na ilipofika ile siku ambayo yule msichana anafaa kwenda mpokea huyu mvulana airport, alijitayarisha na alienda yeye na dada yake mpaka airport. Kufika airport, mvulana mida ya saa 8 jioni, asir, saa 8, tunasema ni asir, si ndio? Saa 8 ni asir ama ni dhuhuri? Yeah, that's it, whatever it is. So ilipofika ile time, msichana akawa yuko airport anasubiria jamaa wake ashuke na ndege ile ilikuwa ni Mombasa ile, na msichana mvulana wake alikuwa anashuka na Ethiopia Airlines. So ilikuwa ni saa 8 mchana mvulana ashuke ndani ya Nairobi airport, na mvulana tayari ye target yake ilikuwa ni kwamba akifika tu siku ya kwanza, akifika Aonane na msichana wake wapi? Airport. Kwa sababu gani? Amemtumia ticket kumuonyesha ni airport gani atashuka na ni saa fulani ama ni saa ngapi atashuka. Of which msichana kwa sababu alikuwa ametuma tayari application kwa madamu wake ya kwamba yuomba arudi, msichana akawa amepewa siku ngapi? Siku 3 za mbeleni akae Kenya, alafu atume ticket arudi. So yule mwanaume kama atashuka leo, baada ya siku 3 yule msichana atafanya nini? Yafaa arudi zake kazini Saudi Arabia. Of course msichana alikuwa yuko willingly na alikuwa hana shida, kwa sababu alikuwa yajua kabisa maadam ni mtu wangu na maadam amesema atakuja anioe, basi mimi nitafanya kazi hata kama ni mwaka mmoja, miaka 2, alafu nirudi tuje tuoane, tuje tuishi pamoja, kwa sababu tutakuwa tushaoana tayari. So tutakuwa tunaishi kama mtu na mke wake, kama mtu na bwana wake. Of course na yule msichana mwanaume naye kutoka Qatar hakumdisappoint yule msichana, kwa sababu aliposhuka airport tu pale Ethiopia, I mean, na Mombasa, alipotoka nje tu, kitu mtu wa kwanza alionana naye, au mtu wa kwanza, sura ya kwanza ambayo aliiona, of course aliona sura nyingi, lakini ile sura ambayo alirecognize ama ile sura ambayo alitambua kuijua, kumjua ni mtu wake, alikuwa ni msichana wake. Of course waliagiana vizuri, ni upendo, walipenda yani ile hugging for moment of all period they haven't met, ilikuwa ni kwa simu, sio ile mapenzi. Msichana akaanza kutoa machozi ile way that kama haamini, yani alikuwa yuona kama ndoto vile. Ndio pale mvulana akaingia kwa mfuko wake akamtolea pete, mashallah, akamvisha pete yake pale. So it was like "Will you marry me?" So akamvisha pete yake. Guys, you can imagine, unaweza fikiria venye how happy it was, yani your moment, I wish yani your moment iko mimi na wewe, ama I wish your moment iko wewe na mtu wako pia wewe. It's a good moment. You can just imagine a situation eh. Mtu umeongea naye miaka 4 alafu mnakuja mnapatana airport for the first time, anakuvisha pete, anakwambia "I want to marry you." Guys, wallahi ni raha, it's happiness, ni furaha, ni furaha kikweli. Msichana atoa machozi hivi akinieleza hii story, nikamwambia yeah, I have to talk to other guys, lazima niwaambie pia na you guys ambao mnatarajia mpate na wapenzi wenu, either kama uko Kenya ama uko nchi yote ile, watakupata na mpenzi wako. Nafikiri it's a good moment ukienda ukimpata airport ukimpokea baada ya kwamba ashachoka baada ya miaka yote hiyo, either ni mwanaume ama ni mwanamke, akishasafiri huwa anafanya kazi, endi lala kule na akija nyumbani anataka kufurahia yale mapumziko yake. Uonaje ukimpa furaha ile siku ya kwanza, ukimvisha pete ile siku ya kwanza ambayo ameingia? Kama una kuvisha pete haimaanishi chochote, mchukue mpeleke kwa kadhi basi. Kama ni Muislamu mpeleke kwa kadhi, muoe ile siku ya kwanza ambayo ataingia. Usimruhusu akazunguka zunguka akatembelewa na watu wengine tofauti mpaka ukimpata onekana shatumika tayari. Mchukue the first day ili ajione ni muhimu sana, ajione yeye ni mtu ambaye ulikuwa wewe kumfikiria kila wakati. So you can imagine huyu msichana ile furaha aliyokuwa nayo. Of course msichana kweli aliamua na akaishi na huyu jamaa kwa siku ngapi? Siku 3. Siku ya nne mvulana akampeleka mwenzake airport, msichana akapanda ndege akaenda zake, na mpaka sasa hivi tunavyoongea they have a good communication, kwa sababu mvulana naye pia alikuwa ameamua. Of course mvulana naye pia alikuwa kuna mke mwingine, lakini alikuwa amemuelezea msichana kwamba utakuwa mke wa pili, na msichana akawa amekubali roho safi kwa mke wa pili, na msichana alikubali pia kugeuza dini yake kwa ajili ya huyu mvulana. You can imagine how happiness this thing was. Ilikuwa ni raha, ilikuwa ni raha kiukweli. So ni scenario ambayo mimi nimependa nikaona niwaletee mje msikie ama mje muone, kwa sababu ni kitu nzuri. Hata wewe pia nafikiri pia wewe watamani sana ingekuwa ni wewe, hata mimi pia natamani ingekuwa ni mimi siku moja tupate na mtu ambaye hata humjui, hujui ametoka wapi, alafu siku ya kwanza mwapatana naye for a long period, either 2 to 3 years, 4 years, siku ya kwanza ndo kama mnaweka kitu ikuwe concrete, kama ni mapenzi yenu ndakuweka kuwa nalala naye kufanya mapenzi, hiyo si concrete, hiyo ni kudanganyana. Hadi siku ya kwanza twende tukaende hotelini tukafanye mali, hiyo si kitu. Lakini siku ya kwanza amekwambia "I love you, I want to marry you, I need you to be my husband, I need you to be my wife." How do you think? How happiness is that? Fikiria pia wewe. And guys, this is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. See you.